Hebu Ufunuo 14 mstari wa 8.
Ufunuo 14 mstari wa 8.
Hebu sikia habari za malaika huyu wa pili. Ehe.
Inasema hivi: Akisha mwingine malaika wa pili
Nini? Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akiwa bado na ujumbe akisema,
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Kumbe alikuja akitangaza ya kwamba Babeli umeanguka. Sikia malaika watatu, Ufunuo 14:9.
Na mwingine malaika wa tatu.
Hebu sikia, kumbe kitabu cha Ufunuo 14 kuna malaika watatu ambao wako na jumbe zinawafaa wanadamu nyakati za mwisho. Na malaika wa kwanza ujumbe wake umeambiwa ni ujumbe wa milele. Twende.
Inaendelea kusema hivi, na mwingine malaika wa tatu
Na mwingine malaika huyu wa tatu akafuata nini?
akafuata akisema Kwa sauti kuu, mtu awaye yote akisujudu huyo mnyama
Kumbe kuna ibada ambayo inaitwa ya mnyama. Twende.
Na sanamu yake,
Kumbe kuna sanamu ya mnyama. Twende.
na kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao,
Kumbe kuna chapa ya mnyama katika nyuso. Twende.
au kuipokea mkono wake.
Kumbe kuna chapa katika mkono wa kulia. Twende.
Inaendelea kusema hivi, naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
Tulia. Kumbe huyo ni wa kukasirikiwa na Mungu. Tunaangalia kwamba ujumbe wa malaika watatu anatangaza watu wasiingie kwa ibada ya mnyama, kwa ibada ya sanamu yake, wasipate chapa katika vipaji vya nyuso zao na katika mkono wao wa kulia. Lakini kama hujui mnyama na hujui sanamu yake, utajitengaje na ibada hiyo? Ndio naona ya kwamba huu ujumbe wa Ufunuo na kitabu cha Biblia kimejaa unabii, kimejaa unabii, na unabii huu ndio unatuangazia, ni taa. Hebu sikia Petro wa pili 1 mstari 19. Unabii ni taa, kile ambacho kinakumulikia ujue mnyama, ujue sanamu yake, chapa katika nyuso ina maana nini, na mkono pia inamaanisha nini. Mackenzie akasema ate huduma namba ndio 66. Hiyo ni ukosefu wa elimu. Ndio naona ya kwamba watu wa Mungu wanafaa waweze kupewa mwanga na kitu kinaitwa unabii, Bible prophecy 1:19, kitabu kinaitwa Petro wa kwanza wa pili, Petro wa pili 1:19. Nasi
Inasema hivi, nasi inasema Petro ya kwanza
tuna wa pili 1:19. Petro wa pili 1:19.
Inasema hivi, nasi tunalia neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi tuna lililo Hebu sikia, atetinasi tunalile neno la unabii lililo imara, sio kidogo zaidi. Twende.
Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema.
mahali Tulia. Kumbe unabii ni taa inayong'aa mahali penye giza. By the way, hizi gari zikikosa mataa haziwezi safiri usiku. Saa hii kuna giza ya kiroho, bila unabii hauwezi ukaona. Tunaona watu wengi wameenda makanisani miaka 10, miaka 30, hawajui mnyama, ibada yake na sanamu yake. Na ndio tunaangalia ya kwamba Mungu ametupa jumbe tatu za malaika watatu, na ndipo unaona ya kwamba kitabu cha Ufunuo, hebu kwanza Ufunuo 1:3.
Kitabu cha Ufunuo 1:3.
Ufunuo 1:3, Yesu anasema hivi.
Biblia inasema hivi, yeye asomaye,
kubarikiwa ni yule ambaye anasoma
na wao wayasikia maneno ya unabii huu.
Sisi nyinyi ambao mnasikia maneno ya unabii huu, Mungu Yesu anasema heri nyinyi. Twende.
Na kuyashika.
Na kuyashika. Kumbe kio kuwasikia tu ni kuyashika yaliyo Kwa nini?
yaliyoandikwa humo. Kwa maana wakati huu karibu.
Kumbe wakati umekaribia. Wakati gani? Petro wa kwanza 4:7.
Petro wa kwanza 4:7.
Petro wa kwanza 4:7. Tusikie.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Petro Mtakatifu.
Wa kwanza 4:7.
Inasema
wakati gani ambao umekaribia?
Lakini mwisho wa mambo ya yote,
ate lakini mwisho wa mambo yote, yani taratibu zote.
Umekaribia.
Ate umefanyaje?
Umekaribia.
Basi watu wa Githunguri, mkeshe, Watu wa Githunguri, Mungu anasema wao na akili wakeshe katika sala.
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho. Tunaona ya kwamba, hebu Danieli 12 mstari wake, Danieli 12 mstari wake ni wa 4. Je, katika Danieli kuna ujumbe wa mwisho? Kuna ujumbe wa mwisho katika Danieli. Hebu kwanza Danieli 12 mstari wa 4.
Kitabu cha Danieli
12 mstari wake ni wa 4.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini wewe,
Lakini wewe Danieli,
Danieli, Ayafunge maneno haya,
Kumbe Danieli akaambiwa yafunge maneno hayo aliyoyaandika,
ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
akayatie muhuri kitabu, Hata wakati wa nini?
Wakati wa mwisho.
Na tumesikia wakati wa mwisho umekaribia.
Umekaribia.
Kwa hivyo ujumbe wa Danieli unafaa kuwa unaeleweka, Mathayo 24:15.
unaeleweka zaidi. Inasema katika kitabu cha Mathayo
24:15. Tuangalie kitabu kinaitwa Daniel chapter 7. Danieli 7. Hapa ndio mada, tunaanza hapa. Soma hiyo halafu tuombe.
Inasema hivi Basi hapo mtakapoliona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
24:15 Mathayo. Ate lilinenwa na nabii mugane?
Danieli.
Ate lilinenwa na nabii mugane?
Danieli. Limesimama katika patakatifu.
Asomaye
asomaye na afahamu.
Kwa hivyo Yesu anasema tusome kitabu gani?
Kitabu cha Danieli.
Kumbe pale tutakaposoma tutapata ufahamu.
Ufahamu.
Usiposoma
hakuna kuelewa.
Hakuna kuelewa hizi jumbe. Tunaangalia kwamba Daniel chapter 7, hapo ndio tunaangalia, tunaanza. Wacha tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Hebu ujumbe wako ukaeleweke, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukrani.
Amen.
Amina. Tunaanza Danieli 7 mstari wa kwanza. Danieli 7, hii ni Bible. Hawa si wanyama wa msituni. Hebu sikia Danieli 7 mstari wa kwanza. Tunaangalia Daniel chapter 7. Ona. Sikia.
Inasema hivi.
Nini?
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
mfalme wa Babeli, Ate Danieli aliona?
Aliona ndoto.
Danieli aliona ndoto.
Na moyo wa kichwa chake.
Na maono ya kichwa chake, maono. Maono, shika hapo. Hebu kwanza Hosea 12:10. Kupitia ujumbe wa nabii Danieli, Mungu anasema ameongeza maono. Maono. Haya ni maono Danieli alipewa. Hosea 12:10, turudi Danieli 7.
Kitabu cha Hosea Nifike kwa haraka sana.
12:10. Mungu anasemaje?
12:10.
Tena.
Biblia inasema hivi. Tena nimenena na hao manabii.
Mungu anasema, Nimenena na hao manabii kama Danieli.
Nami nimeongeza maono.
Nami nimeongeza Nami nimeongeza Tulia kwanza, rudi Danieli 7.
maono. maono.
Kumbe haya ni maono Danieli aliona wakati wa usiku. Kupitia kwa utumishi wa manabii Mungu anatumia ama anaongeza maono. Wacha tusikie ni maono gani? Danieli 7 mstari wa pili.
Inasema hivi.
Safi.
Danieli akanena akasema,
Danieli akanena habari ya maono aliyoyaona akasema,
naliona katika maono yangu, wakati wa usiku, Natazama hizo pepo nne za mbinguni,
aliona katika maono yake wakati wa usiku, ati aliona hizo pepo nne za mbinguni
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ati Danieli akaona upepo ukivuma juu ya bahari, Kwa hivyo Danieli akaona jambo la kwanza, upepo unavuma, alafu unavuma juu ya bahari.
Bahari kubwa. Ya bahari.
Wacha tuelewe upepo kuvuma inamaanisha nini, alafu tuangalie nayo bahari inasimamia nini. Jambo la kwanza, hii principle lazima tutumie. Petro wa pili 1:20. Hauwezi jitafsiria unabii. Unabii unatafsiriwa na Bible yenyewe. Bible translates Bible. Bible explains Bible. Unaona Bible, kitabu cha Mungu kimekamilika. Hebu Petro wa pili 1:20.
Kitabu cha Petro moja ishi, Petro wa kwanza 1:20.
Petro wa pili 1:20.
Petro wa pili 1:20 inasema hivi.
Toke.
Inasema, nifike kwa haraka, inasema hivi.
Inasemaje?
Mkijua neno hili kwanza,
Ate ukijua neno hili kwanza kwamba
ya kwamba hakuna unabii kati ya maandiko,
hakuna unabii katika maandiko
unapaswa kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kumbe huwezi jitafsiria mambo ya unabii, lazima utegemee Mungu. Neno la Mungu ndio linatafsiri unabii. Sasa wacha tuangalie pepo inasimamia nini na bahari inasimamia nini. Yeremia 4:12. Yeremia 4:12. Jambo la kwanza tuangalie Danieli alipoona habari ya pepo zikivuma juu ya bahari, hizo pepo zinasimamia nini? Alafu tukuje tuangalie bahari, tuendelee kuelewa. Hii Mungu alitumia ikiwa mifano. Kwanza soma hiyo, alafu tutaingia tuangalie kwamba Mungu kwa utumishi wa manabii ametumia mifano.
Yeremia 4:12.
12 inasema hivi.
Inasema hivi, ni upepo wa nguvu
Ate huo upepo ambao Danieli aliona ni upepo wa nguvu kuliko hizo
kuliko hizo utakaokuja kwa ajili yangu.
Twende.
Sasa mimi nitatoa hukumu juu yako.
Hukumu juu yako.
Tazama, atapanda juu kama mawingu
Atapanda juu kama mawingu na magari yake ya Ate ya nini?
na magari yake vita. Ya vita.
Kumbe upepo unasimamia nini?
Magari ya vita.
Kumbe tunaangalia kwamba Danieli akaona pepo ikivurutana ama vita ikiwa juu ya bahari. Hiyo inasimamia nini? Sio mamisero, bahari inasimamia nini ndani ya Bible? Isaya 17:12. Isaya 17 mstari wake ni 12. Tuangalie bahari. Bahari inasimamia nini? Ndio tujue hizi vita zilikuwa zinavuma juu ya bahari zilikuwa ina maana gani. Kwanza tumeona ni vita, upepo. Upepo ni vita. Wacha tuone bahari. 17:12 ya Isaya.
Inasema hivi. Aha. Inasema uvumi wa watu wengi.
Ate uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Ate kuvuma kwa watu wengi kunafananishwa na kuvuma kwa bahari.
Kuvuma kwa bahari.
Kwa hivyo bahari inasimamia watu Endelea na andiko.
wengi. Inaendelea kusema hivi.
Nini?
Aha. Ngurumo ya mataifa.
Ngurumo ya mataifa.
Wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Kumbe maji mengi ama bahari inasimamia mataifa.
Mataifa.
Na tumeona upepo unasimamia Kwa hivyo Danieli akaona vita ikiwa juu ama katikati ya mataifa.
vita. Mataifa.
Inaitwa war between nations. War between nations. Walikuwa wanapigania nini? Danieli 12 mstari wa 3. 7. Danieli 7 mstari wa 3. Hii tunaangalia ni Daniel chapter 7. Hebu kwanza ndio usome Danieli, kwanza soma Danieli 7:3.
Inasema hivi. Alipo wanyama
Ate Danieli katika maono yake ya usiku ndipo wanyama
wakubwa wanne.
Wakubwa wangapi?
Wanne.
Ndio hawa unaona hapa.
Wakatokea baharini.
Ate wakatokea baharini. Na tumeona bahari inasimamia watu Kwa hivyo hawa si wanyama wa msituni.
wengi.
Hii Mungu alitumia ikiwa nini? Hosea 12 mstari wa 10.
12 Hosea 10.
Wewe umeiona simba aliye na mabawa? Tena ati anatoka baharini. Umeiona? Chui aliye na vichwa nne. Umeiona wapi?
Hapana.
Haya, inasemaje? Hii ni nini? Kwa nini Mungu alitumia hii na hii ilikuwa ni nini? Hosea 12:10, twende.
Tena nimenena nao manabii.
Tena nimenena na hao manabii, Mungu anasema.
Nami nimeongeza maono.
Nami nimeongeza maono kama vile Danieli aliona maono.
Na kwa utumishi wa manabii.
Kama Danieli.
Nimetumia mifano.
Ate kwa utumishi wa manabii kama Danieli Mungu ametumia Kumbe hawa wanyama si wanyama halisia, lakini ni mifano.
mifano. Ni mifano.
Lakini si Bible inaeleza hawa wanyama ni akina nani?
kabisa
Jambo la kwanza, huyu simba ako na mabawa mawili, ati anatoka kwa bahari. Simba mgani huyo? Wacha tuangalie Danieli 7:3, soma.
Kitabu cha Danieli 7:3.
Biblia Nini?
inasema hivi. Ndipo wanyama wakubwa wanne.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
wakatokea baharini.
Wakatokea baharini, na tumeona bahari inasimamia watu wengi.
Wote wa namna mbalimbali.
Hata wote wa namna Si unaona hakuna anayefanana na mwingine hapa?
mbalimbali. Kabisa.
Hakuna, wote wa namna mbalimbali. Sasa tuulize Biblia, hawa wanyama wanne maana yake nini? Maana yake nini? Kwa sababu Biblia inajieleza. 7 hapo 17 Danieli. Hawa wanyama wanasimamia nini? Kwanza wanatoka katika bahari, na tumeona bahari inasimamia watu wengi ama mataifa. Kwa hivyo hawa ni wanyama ambao wanatoka kati ya mataifa. Sikia maana yake nini? Danieli 7:17.
Biblia takatifu inasema hivi.
Nini?
Wanyama hao wakubwa,
Ate wanyama hao
wakubwa wanne, Ni wafalme wanne.
walio ate ni wangapi? Ate hawa wanyama walio wanne ni
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe hawa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Hawa si wanyama wa msituni. Na mtumishi, Hawa ni wafalme wanne watakaotokea Na hakuna mfalme asiyekuwa na Kwa hizo hizi ni falme nne.
Niko. duniani. ufalme. Falme nne.
Wacha tuangalie ufalme wa kwanza, Danieli 7 mstari wa 4.
Inasema Wa kwanza alikuwa kama simba.
Safi. Wa kwanza Ndiye huyu.
Alikuwa kama simba.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Hata mabawa yake Tulia kwanza, huyu simba alikuwa na mabawa ya tai. Wacha tuangalie simba anasimamia nani? Anasimamia ufalme yupi? Tumesikia hizi ama hao wanyama wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani, na hakuna mfalme asiye na ufalme. Kwa hivyo hizi ni falme nne zitakaotokea duniani. Danieli akaonyeshwa historia ya dunia kutoka mahali alikuwa mpaka mwisho wa dunia. Unabii wa Biblia unaanziaga mahali nabii alipo.
Kabisa.
Ndio tunaangalia kwamba Waisraeli wakatekwa wakapelekwa Babylon. Walipopelekwa Babylon, Danieli akaonyeshwa wanyama wanne wakitoka baharini, kumaanisha wakatoka kati ya mataifa. Vita ambazo waliziona ni hao wafalme waking'ang'ania ufalme. Wacha tuangalie huyu simba anasimamia ufalme gani? 50:17 Yeremia. Yaani hapa ni Biblia ijieleze. 50:17, kitabu kinaitwa Yeremia. Simba inasimamia ufalme gani? Ndio tujue ufalme wa kwanza ambao Danieli alionyeshwa, ambao ulifananishwa na simba, unasimamia nini?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Israeli ni kondoo waliotekwa.
Israeli ni kondoo waliotekwa.
Simba wamemfukuzia mbali.
Ate simba wamemfukuzia Kwanza.
Mbali. Kwanza. Mfalme wa Ashuru Amemula.
Twende. Pili.
Na mwingine Nebukadneza huyo.
Ate
Nebukadneza huyo mfalme wa Babeli
amefanyaje?
Amevunja mifupa yake.
Kwa hivyo simba inasimamia ufalme wa Babyloni.
Babiloni.
Na simba hii ndio naangalia kwamba wakatawala mwaka wa 605 mpaka 539 BC. Huu ni utawala wa Babylon. Utawala wa Babeli ulianzia mwaka 605 mpaka 539 kabla ya kuja Kristo. Ufalme huo ukatawala dunia mzima wa Babylon. Hii ni historia. Bible has history. Ndio hiyo. Huyu simba, soma Danieli 7 mstari wa 4, rudia. Danieli 7:4. Huyu baadaye aliinuliwa. Tutaona vile ambavyo huu ufalme ulienda na ulifikia kikomo wapi. Kwanza ulitawala 66 years. Danieli 7:4.
Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Wa kwanza alikuwa kama simba, Alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya,
Nini? Hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi,
akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu yake miwili,
akasimamishwa juu kwa miguu yake miwili kama mwanadamu.
kama mwanadamu, Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Na ndio naona ya kwamba amesimama hapa kwa miguu miwili, akapewa moyo wa kibinadamu. By the way, kenye kinafanya falme za kidunia zinafananishwa na mnyama ni kuwa falme za kidunia zina ukatili. Ndio naona ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo unafananishwa na mwana kondoo, ni ufalme wa upole. Ndio unaangalia kwamba huu ufalme wa kidunia una ukatili, lakini kukawa na badiliko hapa chini ya kwamba huyu alipewa moyo wa kibinadamu, huyu anaitwa nani? 1:1.
1:1 Danieli.
Mfalme aliyekuwa anatawala Babylon, sikia jina lake.
Biblia inasema katika 1:1 Danieli.
Ndio.
Inasema hivi. Katika mwaka wa tatu, wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu Twende.
mfalme wa Yuda, Nebukadneza, Nebukadneza mfalme wa Babeli, Mfalme wa Babeli.
Ate nane? Ate mfalme wa wapi? Kumbe yule aliyekuwa mfalme wa Babylon ambaye ufalme wake ulifananishwa na simba alikuwa anaitwa Nebukadneza.
Nebukadneza.
Wacha tuangalie, Nebukadneza alipelekwa jangwani. Kwa nini alipelekwa? Danieli 4 soma mstari 28.
4:28.
Wacha nikuonyeshe. Ndio naona watu wakaenda kwanza kujenga tawa ya Babylon. Tawa ya Babylon hii ndio ilianzishwa ibada ambayo ni ya kudai kufikia Mungu kwa njia zao wenyewe. Wakakataa njia ya Mungu, wakatengeneza yao, lakini haikufanikiwa. Ukitengeneza njia yako ya kumfikia Mungu haiwezi fanikiwa. Wacha usikie Nebukadneza mfalme wa Babylon.
4:18.
4:28 Danieli.
Oh, 4:28. Biblia Takatifu inasema.
Inasemaje?
Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza.
Hayo yote Yakampata mfalme Nebukadneza.
Baada ya miezi 12.
Baada ya miezi 12.
Miwili.
Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli.
Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babylon.
Mfalme akanena
Mfalme akanena, huyu ambaye amefananishwa na simba akasemaje?
akasema, mji huu sio Babeli, sio Babeli mkubwa
Mji huu sio Babeli, sio Babeli mkubwa
niliyoujenga mimi
niliyoujenga mimi,
uwe kwao lango la kifalme.
uwe lango la kifalme.
Inaendelea kusema hivi, kwa uwezo wa nguvu zangu
Nini? Ate Nebukadneza alisema ni kwa uwezo wa nguvu zake.
ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Si simba anaitagwa king of the jungle, si ndio?
Mfalme wa jangwani kabisa.
Akasema ya kwamba akajiona nguvu zake, ati ametengeneza ufalme wa Babylon na nyumba ya kifalme kwa nguvu zake, akamkosa mahali Mungu. Wacha usikie vile kulifanyika, twende. Alipelekwa jangwani. Hebu soma kwanza Methali, umefika mstari wa ngapi?
Nimefika ni Danieli
4.
4:24.
Umefika 30.
Asha.
4:30, soma.
Inasema hivi, usiku huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo.
Inasemaje? Usiku huo, Danieli 4. Danieli 4 mstari wake ni 30, si 5. Danieli 4 mstari wake ni 30.
Inasema mfalme akanena
Mfalme Nebukadneza akanena,
akasema, mji huu si Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kwa lango la mfalme kwa uwezo wangu kwa uwezo wa nguvu zangu ili uwe utukufu wa enzi yangu.
mji huu si Babeli mkubwa niliyoujenga mimi? Twende. Twende.
31.
Inasemaje?
Hata neno lile
Hata neno ile, hebu sikia, sikia hapo 31, si uko 31?
kabisa.
Utarudi hapo, rudi 16 18 Methali. Baada ya kujiona anguko, kiburi, maangamivu utaguliwa na kiburi. Kiburi utagulia maangamivu. Pride comes before a fall. Kwa hivyo kiburi kilipomwingia Nebukadneza, lazima ufalme wake ungeisha. Tutasikia vile uliisha. 16 18 Methali. 16 18 Methali. Ufalme wa Babylon ukafikia mahali ukafika kikomo. Ufalme wa Babylon, tukaingia ufalme mwingine. Ndio hapo tupige hatua. Na ufalme wa Babylon katika Daniel chapter 3 jana tukaangalia, wakaleta kitu kinaitwa sun worship, ibada ya jua imetoka Babylon, na wakamtegea Mungu huyu jua, siku inaitwa Sunday worship. Hiyo ndio ibada yake ya Babylon. Hebu soma tusikie.
Niko katika kitabu cha Methali.
16 18.
Imenakiliwa hivi, kiburi hutangulia uangamivu,
Kiburi utagulia uangamivu.
na roho yenye
Atafikisha hapo, kiburi utagulia uangamivu.
uangamivu.
Nebukadneza amejiona, sikia, alipelekwa jangwani akakula nyasi kama ng'ombe. 4:31, kitabu kinaitwa Danieli 4:31. 4:31
Kitabu cha Danieli 4:31.
Inasemaje?
Inasema hivi, hata neno lile
Ehe, hata neno lile
lilipokuwa katika kinywa cha mfalme,
mfalme aliposema nimetengeneza huu mji wa kifalme kwa nguvu zangu, hilo neno lilipokuwa katika kinywa chake,
sauti ilitoka kutoka mbinguni
sauti ikatoka kutoka mbinguni.
ikisema, Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe,
Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe,
ufalme huu
ufalme huu wa Babylon
umeondoka kwako, umeondoka kwako
hata umefanyeje? Kumbe jambo la kwanza ukaondolewa kwa mfalme wa Babeli aliyekuwa anaitwa Nebukadneza, lakini utakuja kutolewa kabisa kwa mjukuu wake alikuwa anaitwa Belshaza.
Nebukadneza.
Wacha kabla tufike hapo, soma 11 Mwanzo nikuonyeshe habari ya Tower of Babylon. Hii Tower ya Babeli, Tower of Babylon. O, Genesis chapter 11, tuangalie hii munara wa Babeli ambao mataifa waliunganika kuujenga. Mwanzo 11, anza mstari wake ni wa kwanza. By the way, hii ikijengwa lugha ilikuwa moja. Wacha saa hii kuna Kikalenjin, Kimaasai, Kikuyu, gani, Kiburuya, Saa hizo lugha ilikuwa moja, sikia, labda tuseme ilikuwa Kiadamite, lakini haijaandikwa hivyo. Lakini kwanza tusikie 11 mstari wa kwanza Genesis.
Inasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Inasema Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Barikiwa. Ate dunia yote kulikuwa na lugha ngapi?
Lugha moja na usemi mmoja.
Twende. Na usemi mmoja.
Ikawa watu
Ikawa watu
waliposafiri pamoja
waliposafiri pamoja
mahali waliona nchi Tambarare.
tambarare. Twende.
Katika nchi ya Shinari.
Katika nchi ya Shinari.
Wakakaa huko.
Wakakaa huko.
Inaenda kusema hivi.
Soma.
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali
Wakaambiana, wakaanza kuambiana tufanye hii kazi, tufanye matofali tukayachome moto.
tukayachome moto. Walikuwa na matofali
Walikuwa na matofali
badala ya mawe,
badala ya mawe. Twende. Zamani ilikuwa ni matofali badala ya mawe. Twende.
Na lami badala ya chokaa.
Na rami ya chokaa ama simiti. Twende.
Wakasema, haya, na tujijengea mji
Wakasemaje? Haya, ate na tujijenge mji na munara na kilele chake kifike mbinguni, lakini haikuwezekana, haikuwezekana, hakiwezi fika mbinguni.
na munara na kilele chake kifike mbinguni.
Ona mahali hakiwezi fika mbinguni. Twende.
Inaendelea kusema hivi, tujifanyie jina.
Tujifanyie jina. Kumbe walitafuta fame. Tunaona watu wengi wamekufa kwa kutafuta fame, watu wengi. Kumbe hao walikuwa wanajitafutia jina. Ndio unaona tuko na lugha hazielewani. Ni kiburi ya hawa wazazi wetu walikuwa huko, wakaleta kiburi, wajifanyie jina, alafu
Inaendelea kusema hivi, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Kumbe walitaka wakae mahali pamoja, inaitwa city life. By the way, city life sio mpango wa Mungu. Unaona haya maisha ya city sio mpango wa Mungu.
Naam kabisa.
Ndio unaona ucha Mungu sana sana uko kule mashambani, watu city kichwa ngumu. Ndio naona Mungu anawaletea huu ujumbe ya garao, aone kama atawanasua wawili watatu watoke kwa uasi na uongo wa Ibilisi. Mwanzilishi wa mambo ya sete anaitwa Kain, aliyeua ndugu yake Abel. Soma 4:17 hapo hapo Mwanzo nikuonyeshe. Hii watu wamejengea huku, wamependa wakae sete, matajiri Elon Musk na sijui mwingine Musk Zuckerberg. Hao ndio wamejenga manyumba makubwa makubwa. Watu wanatafuta vile wataishi sete. Mtoto akiwa mdogo anaanza kusema nataka niende Nairobi, nataka niende Nairobi, atoke Western Nairobi, wanasemaga ni shamba la mawe. Ndio unaona ya kwamba katika sete sio mpango wa Mungu. Sikia, mwanzilishi wa maisha ya sete anaitwa Kain, alikuwa madara, aliua ndugu yake Abeli. 4:17, sikia Mwanzo.
Hii ni Mwanzo 4:17.
Hapa ndio mahali pa kwanza panatajwa sete ndani ya Bible na ndani ya historia ya dunia. Sikia.
Inasema hivi, Kaini akamjua mkewe,
Kaini akamjua mkewe, na usiniulize alichukua wapi mke, alichukua kwa dada zake. Twende.
naye akampata, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji
Naye akapata mimba, akamzaa Enoko, akajenga mji ama sete, akauitaje?
akauita Enoko.
Kumbe yule ambaye ni wa mwanzo kujenga mji ama sete alikuwa anaitwaje? Kaini. Kumbe saa hii watu wana imbibe juu ya project ya sete ya Kaini. Ndio naona kuna project 2025 inaongelelewa. Project 2025 wanataka walete sheria zao. Ndio naona kuna shida hivi. Hata president wa Kenya ako kwa hizo mambo. Ndio unaangalia kwamba watu lazima wajitenge na ibada na falme za kidunia katika hii kujenga Babylon. Mfalme wa kwanza alikuwa wa Babylon, aliitwa Nimrodi ama Nimrodi, Genesis 10 verse 8. Na alikuwa na mke alikuwa anaitwa Semiramis, ndiye huyu anaitwa Semiramis mke wake. Na baada ya huyu kukufa, huyu kulianza kufanywa ibada ya huyu alikuwa anaitwa Artemi ama anaitwa Easter. Ndio naona watu wana celebrate Easter Monday. Hakuna Bible mahali inasema Easter Monday. Huyu ndiye ibada yake ya Easter huyu, na imeletwa na ibada ambayo tutaangalia ambayo ni ya Ufunuo 17, mwanamke ambaye ameitwa kahaba pale. Soma tusikie.
Inasema hivi. Kushi akamzaa Nimrodi.
Kushi akamzaa Nimrodi.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Twende.
Alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Alikuwa hodari Twende.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi hodari kwa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Twende.
Mwanzo wa mfalme wake
Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi
ulikuwa Babeli na Erebu.
Hata ulikuwa ni Babeli.
Babeli na Ereku.
Tulia kwanza. Kumbe ufalme kwa mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa ni Babylon. Kumbe hii ibada ya huyu mwanamke na huyu mtoto ni ya Babylon. Huyu anaitwa Semiramis, mtoto wake anaitwaje? Ezekiel 8:14 anaitwa Tamuz. Mtoto wa huyu mwanamke anaitwaje? Wanawake walikuwa wanamlilia huyu. Sikia 8:14 Ezekieli, Biblia inasemaje?
8:14 Ezekieli inasema hivi.
Ndiyo. Safi.
Ndipo wakanileta mpaka malango
Ezekieli akaletwa mpaka ndani ya lango
wa kuingilia katika nyumba ya Bwana,
ya kuingilia katika nyumba ya Bwana. Alafu
ulielekea upande wa kaskazini,
ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama
na tazama, wanawake
ate nani?
Wanawake wameketi,
Wanawake wameketi,
wakimulilia Tamuzi, Wakimulilia Tamuzi.
ate wakimulilia nane? Na huyu ndiye alizaliwa saa 6 ya usiku, Disemba 20 Alafu watu wakadanganywa ati ni Yesu alizaliwa Disemba
Disemba 25. 25.
Huo ni uongo wa Babylon.
Wanangojea Yesu azaliwe sasa.
Baadaye akabadilishwa, wakadanganywa ati huyu ni Maria na huyu ni nani?
Eti ni Yesu.
Ati huyu ni Yesu. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu ni Semiramis na mtoto wake Tamuz. Biblia inazungumza. Na hii ibada ya 25 December ilikuwako hata kabla ya Yesu kuzaliwa. Ilikuwako. Unasikia watu wanaiba Feliz Navidad, Feliz Navidad, Jesus Christ was born. Hii ni hizo.
Christmas Day.
The Bible say Jesus Christ was born on Christmas Day. Where Bible say? Wapi Biblia inasema hivyo? Hata Yesu alizaliwa kwa Krismasi. Wacha hata jina lenyewe Christmas kwa Bible hakuna. Wacha tuangalie. Je, hiyo ibada ya huyu mtoto Tamuzi ilikuwako hata kabla ya Yesu kuzaliwa? Sikia Yeremia. Utaanza na gapi? 7 ama 52?
Acha nianze na 7.
Safi, 17. Soma tusikie.
Kitabu cha Yeremia 7:17.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Je, uoni wanayowatenda katika mji wa Yuda?
Uoni wanayofanya katika mji wa Yuda?
Na katika njia kuu za Yerusalemu.
Hata huku Githogori wanafanyanga hivi, sikia.
Watoto huokota kuni.
Hata watoto ufanyeje?
Huokota kuni.
Sio ni December 25.
Ndio.
Si watu wanagojea. Ate watu wakota kuni, kama ni saa hii sete gasi inajazwa, watu wanatafuta makaa, moto ikuwe tayari. Sikia?
Watoto huokota kuni.
Watoto huokota kuni Sikia baba kazi yao ufanyeje?
na baba zao. Huwasha moto.
Ate ufanyeje?
Huwasha moto.
Wanawake
Na wanawake ukanda unga.
Ate ufanyaje?
Ukanda unga ili kumfanyizia malkia wa mbinguni.
Ili kumfanyizia malkia wa mbinguni.
Inasema ili kumfanyizia inasema ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni.
malkia Ate kumfanyizia mikate malkia Chapati za Christmas ni za huyu, achana nazo.
wa mbinguni.
Chapo za Christmas za huyu Semiramis ndiye alikuwa anaitwa malkia wa mbinguni, Queen of Heaven, kwa sababu walisema ati Nimrod alipokufa alienda kwa jua, ndio wanaitaga God the Sun, Mungu jua, ndio wakamletea ibada ya Sunday. Ndio naona ibada ya Sunday ni hawa. Ona ibada ya jua ndio walileta Babylon. Ndio naona hii jua circumference. Hebu Danieli 3 mstari wa kwanza. Danieli 3:1. Hapo unaangalia watu wakadanganywa huyo Semiramis, hata huyo Semiramis wakakuja wakambadilisha, wakasema ati ni Maria na Yesu. Huu ni uongo wa Babylon. Wacha nikuulize. Wanasema huyu ni Maria na huyu ni Yesu. Yesu ametoa wapi ibada ya jua? Unaona wamezungukwa na jua kila mmoja.
Kabisa.
Yesu ametoa wapi ibada ya jua? Na Biblia imekataza ibada ya jua. Biblos Imekataa. Kwanza soma Danieli 3 mstari wa kwanza.
Inasoma katika jina la Yesu.
Amina, barikiwa. Danieli 3 tuliangalia jana, lakini rudia moja.
Inasema hivi.
Nasoma vile imeandikwa.
Nebukadneza.
Nebukadneza mfalme wa Babylon. Tunaangalia ufalme wa Babylon. Twende.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu hata urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake Hata urefu wake ulikuwa ni na upana wake Urefu wake ulikuwa ni na upana wake 60 times 6 fanya inaitwa 360.
na upana wake dhiraa 6. dhiraa 60 dhiraa 6. dhiraa 60 dhiraa 6.
Nini kinakuaga na circumference ya 360? Si ni sako?
Hiyo ni sako.
Si ni ibada ya jua?
Ndio.
Kumbe ndio walileta. Sun worship ni ya hawa. Hebu acha uone. Hebu kwanza soma Yeremia 52:31 usikie. Kabla hata ya Yesu kuzaliwa, ibada ya Krismasi ilikuwa inafanyiwa, na ilikuwa inafanyiwa huyu Tamuzi. Huyu si Yesu. Huyu si Yesu. Huyu ni Tamuzi. Ezekieli 8:14 tumesoma tayari. Wanawake walikuwa wanamulilia. Utagoja saa 6 ya usiku, si 25 inakaribia. Saa 6 ya usiku unasikia kwa kanisa ati katoto kamezaliwa, ati ni Yesu. Wanawake ndio walikuwa wanalia, na wanawake inasimamia makanisa. Makanisa wenye wanalilia ate wakidai ni Yesu kuzaliwa 25 ni ya Babylon, ni ya Babylon toka mapema. Haya, sikia 52 mstari 31.
52:31.
Usikie ikitajwa 12th month December 25. Usikie nini kilifanyika si kuzaliwa kwa Yesu. Twende.
Imenakiliwa hivi. Hata ikawa katika mwaka wa 30 na saba wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu
hata ikawa katika mwaka wa 30 na saba wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda
mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12 12 Disemba.
ate katika mwezi wa unaitwaje? Twende.
Siku ya 25
Ate tarehe yake ni ngapi?
25 ya mwaka wake.
Desemba tarehe 20
na 5 ya mwezi.
Sikia kulifanyika nini? Sio kuzaliwa kwa Yesu. Twende.
Inaenda kusema hivi.
Nini?
Hivi Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akamwinua kichwa chake
akamuinua kichwa chake Twende.
Yehoyakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Mfalme wa Yuda Ati akamtoa Kumbe hiyo December 25 Yehoyakimu aliyekuwa amefungwa ndiye alifunguliwa,
Akamtoa gerezani. Alifunguliwa kutoka gerezani.
Alifunguliwa Sio kuzaliwa kwa nani?
Kutoka gerezani. Kwa Kristo.
Andiko moja lipatikane Githunguri, Yesu alizaliwa tarehe 25 December. Andiko moja peke yake lipatikane, hakuna. Ndio naona kwamba huyu mwanamke Semiramis ndiye ameinuliwa na makanisa yote, ameinuliwa na makanisa yote. Wacha nikuonyeshe, huyu anadanganyiwa, hata tunaambiwa ni Maria. Huyu si Maria, huyu ni huyu Semiramis. Chukua katekisimu mtumishi. Huyu anaitwa huyu Semiramis aliyekuwa ni mke wa Nimrodi. Tumesoma habari za Nimrodi Genesis 10, na alikuwa na mtoto anaitwa Tamuz. Wanawake wakamulilia, huyu ndiye alizaliwa saa 6 ya usiku yenye watu wanaendaga tikanitha twathiga kenge gaciarwo tana Jesu uciaragwo o mwaka o mwaka atuikaga kenge o mwaka o mwaka. Shida za Babylon zimeingia kila mahali, kila mahali duniani. Wapi? Asia, Europe, wapi Marekani, Kenya, wapi Afrika. Ameigiza mafundisho yake. Chukua katekisimu nikuonyeshe.
Niko hapo.
Uko nayo?
Kabisa.
Haya, utachukua ukurasa gani? Ukurasa wa 8. Hiyo kadogo. Hii. Ukurasa wa 8 usome hapo Salamu Maria. Na huyu Semiramis alipokufa, Wababiloni wakasema ameenda mbinguni, ameenda kwa Mungu jua. Ameenda kwa Mungu jua. Wakakuja wakabadilisha ate ni Maria na wakadanganya ate ameenda mbinguni, ili hali hawana andiko hata moja ambalo linasema Maria ameenda mbinguni. Kwa Bible hakuna. Bible inazungumza habari za Yesu kupaa mbinguni, Enoko, Elija na Musa, watu wanne, watano wapatikane wa hii Bible.
Kwanza soma hiyo catechism.
Imeandikwa Katekisimu Katoliki.
Kumbe ni kitabu cha Katoliki, soma ukurasa wa 8 hapo, Salamu Maria.
Inasema hivi, Salamu Maria.
Ate wanamsalimia Maria igawaje Maria alikufa. Twende.
Salamu Maria umejaa neema.
Ate wanamwambia umejaa neema.
Bwana yu nawe.
Kwanza hii inaitwa ibada ya wafu, spiritualism, ibada ya mizimu, watu kuzungumza na wafu. Wanasema amejaa neema.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Ate kanisa Katoliki tumeona wanawake wanamulilia Tamuz, inasema ya kwamba Maria amebarikiwa kuliko wanawake Wacha tusikie Bible inasemaje?
wote.
Luka 1:42. Je, ni kweli Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote ama katika among, katika wanawake? Wacha tusikie. Hata Yesu kuna mtu alikuja akamwambia kubarikiwa ni matiti uliyonyonya, tumbo iliyokuzaa. Akasema hapana, heri wanaosikia maneno ya Mungu na kuyatimiza. Kwanza aliuliza mama yangu ni gani? Ni nani? Yesu hakuna mahali kwa Biblia amewahi ita Maria mama. Anamuitaga woman. Hata ukisoma John 2, soma na King James Kiingereza, inasema woman. Haisemi mother, kwa sababu Yesu alikuja kufanyika mwili na alikuwako kabla ya ulimwengu kukuwako. Yesu hajaanza kukua wakati amefanyika mwili kwa ajili ya Maria. Hapana, hapana. Kwanza soma Bible Luka 1:42. Ndio nikuonyeshe ibada ya Babiloni imeingia kila mahali. Imeingia Katoliki, imeingia wapi? Ubudha, imeingia Uhindi, imeingia hata Uislamu. Tutasoma. Imeingia hata huko. Inasemaje?
Inasema hivi, akapaza sauti kwa nguvu,
Akapaza sauti kwa nguvu. Hii ni Bible.
Akasema, Umebarikiwa, umebarikiwa wewe katika wanawake,
Akasemaje? Maria, umebarikiwa hata wewe katika ama kuliko.
Katika wanawake.
Kumbe Biblia inasema Maria amebarikiwa katika Kitabu cha kanisa Katoliki kinasema amebarikiwa kuliko Chukua kitabu cha msikitini, Korani 3:42, inaitwa Suratul Imran 3:42, kitabu cha msikitini kimetoka Uarabuni.
wanawake. wanawake wote.
Kwanza hiki hakina msingi ya mambo ya Mungu. Hakuna. Msikitini sio Mungu wa kweli anaabudiwa. Na kama kuna mtu atatuchallenge, tunamkaribisha. Msikitini ni ibada. Huyu ako na ibada ya jua na ndio ameletea Sunday worship hapa. Hapa hii jua ibada. Na msikitini nao kuna nyota na mwezi. Ukiangalia kwa mlango wa msikiti kuna kanyota hapo ka crescent, kuna moon and star. Kanyota ka crescent, alafu kuna ka star hapo. Hiyo ni nyota. Ibada ya jua iko kwa hawa Wakatoliki, nayo ibada ya mwezi na nyota iko kwa Uislamu. Sikia 3:42. Je, roho ambayo iko huku kwa catechism ndio iko huko kwa msikitini? Twende.
3:40
na mbili. Qur'ani.
Qur'an inasema 3:40.
Tusikie. Kwanza makanisa yamemtukuza Maria na pia msikitini Maria ametukuzwa. Sikia Qur'ani.
Hii ni Qur'an.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nakumbuka.
Nakumbuka.
Malaika waliposema.
Muhammad anaambiwa nakumbuka malaika waliposema.
Mariam, kwa hakika,
ewe Maria, kwa hakika
Mwenyezi Mungu amekuchagua
Mwenyezi Mungu na kukutukuza kuliko
na kukutukuza na kukutukuza kuliko wanawake
Kumbe kitabu cha msikitini kinasema Maria ametukuzwa kuliko wanawake wanawake wote wa ulimwengu.
wa ulimwengu, Wa ulimwengu.
Kitabu cha kanisa Katoliki kinasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake Biblia inasema ya kwamba Maria amebarikiwa
wote. katika wanawake.
Si unaona wamemtukuza huyu Semiramis ambaye anaitwa Artemi kwa Kibabiloni, ama kule Hebrew alikuwa anaitwa Astarothi. Ukisoma mahali Astarothi ni Semiramis, ukisoma mahali Bali anaitwa Nimrodi na mtoto anaitwa Tamuz. Ndio wakaleta miungu ya utatu, miungu ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na hiyo kwa Bible hakuna. Biblia inazungumza Mungu ni moja aliye Baba. Hawa ndio wameleta hii ibada. Luka 11:27. Je, Yesu tumtukuze Maria ama tukutukuze wao hawa ambao wanasikia maneno ya Mungu? Wacha usikie. Yesu anasema wewe unasikia maneno ya Mungu na kuyafanya, hata umetukuzwa kuliko Maria. Lakini makanisa yanamtukuza Maria. Saa hii ndio naona wameanza kupasukana.
Kuna mzee mmoja Papa anaitwa nani? John Papa Pes Mjaluo, akatoka Katoliki akasema huko wako na Mungu mama, wako na Mungu mama, Mungu mama. Soma Luka 11:27.
11:7 kitabu cha Luka.
27, Luka 11:27.
Oh, 27.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Safi.
Inasema ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Ehe. Ikawa alipokuwa Yesu alipokuwa akizungumza mambo ya Mungu kwa watu kama vile tunazungumza, twende.
Mwanamke mmoja katika mkutano,
Mwanamke mmoja na mwanamke anasimamia kanisa. Wacha usikie vile makanisa yanafanya na misikiti. Twende.
Alipaza sauti yake,
Akapaza sauti yake, akamwambiaje?
akamwambia, Heri tumbo lililokuzaa
Heri tumbo ate iliyokuzaa
na matiti uliyonyonya.
yali Unaona, anamtukuza nani hapo? Anamtukuza Maria.
Anamtukuza Maria.
Wacha tuone kama Yesu atasema ni tik ama atasema wenye wanasikia maneno ya Mungu hao ndio wamebarikiwa. Soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Lakini yeye alisema, Afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Lakini Yesu alisemaje? Afadhali walisikiao neno la Mungu Kumbe Yesu akawainua wale wanasikia neno la Mungu na
kulishika.
Akamshusha. Unajua Maria, jambo la kwanza, hata Yesu, hebu soma Marko 3:31. Yesu anauliza, watu wakakuja wakamwambia Yesu, mama yako anakutafuta na ndugu zako. Akauliza, ndugu zangu ni akina nani na mama yangu ni akina nani? Marko 3:31.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakaja mamake na baba wakaja mamaye na nduguze.
Twende.
Inasema wakasimama nje,
Wakasimama nje,
wakatuma mtu mwingine,
wakatuma mtu mwingine.
Nasema na makutano, walikuwa wameketi,
Na makutano walikuwa wameketi wanasikiza neno la Mungu. Sikia.
Wakimzunguka.
Ndio.
Wakamwambia, Tazama, mama yako, mama yako na ndugu zako wako nje, wanakutafuta.
Wakamwambiaje? Tazama, ate wana Ehe.
Akawajibu,
Wacha usikie majibu ya Yesu. Yesu akawajibu
akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Hata Yesu akauliza, mama yangu na ndugu zangu ni akina Ndio naona kanisa Katoliki limekosea likisema ate Yesu ni mama, Maria ni mama wa Mungu.
nani?
Ate wewe umebarikiwa kwa sababu wewe ni mama wa Mungu. Wewe Mungu hazaliwi na mama. Na Yesu ni son of God. Na kile ni kufanyika, alifanyika mwili. Ndio maana Yesu anauliza mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Hebu sikia hapo chini.
Inaendelea kusema hivi.
Inamalizaje?
Akawatazama wale walioketi,
Akawatazama wale walioketi wakisikiliza maneno ya Mungu,
wakimzunguka pande zote.
Twende.
Akasema Tazama mama yangu na ndugu zangu.
Nini? Mama yangu na ndugu zangu.
Kwa maana mtu yeyote
Ndio.
atakayefanya mapenzi ya Mungu,
Atakayefanya mapenzi ya Mungu,
huyo ndiye ndugu yangu, na umbo langu, na mama yangu.
huyu ndiye ndiye ndugu yangu na umbo langu, Atena nane?
Na mama yangu.
Kumbe Yesu anawaenzi wale ambao wanasikia maneno ya Mungu na kuyafaa Makanisa ya uongo na ibada za uongo, dini za uongo kama Uislamu inamtukuza Maria.
na kuyatenda.
Na huyu ndiye alikuwa anaitwa Artemi kule Asia, alikuwa anaitwa goddess, alikuwa anaitwa Artemi. Artemi walikuwa wanamfanyia ibada, walikuwa wanamfanyia ibada. Ndio naona Uhuru akapelekwa kanisani, akapelekwa kwa sanamu ambayo ni ya huyu mwanamke Semiramis, akidanganywa ati ni Maria, ati anataka kupeana dunia kwa Maria. Maaskofu na mapadre wakaongoza ibada hiyo. Hizo ni ibada za kishetani, ni ibada ambazo hazijatoka kwa Mungu. Mungu amekataa ibada ya jua na mwezi. Kumbukumbu la Torati 4:19. Turudi Danieli 7. Danieli chapter 7 ndio tunaangalia. Tuko kwa Daniel chapter 7, ufalme wa Babylon ambao tumeona unafananishwa na simba aliye na mabawa mawili ya tai ambayo anatoka baharini. Tukaona bahari inasimamia mataifa. Kwa hivyo huu ufalme ulitoka kati ya mataifa. 4:19. Je, Mungu amekataa ibada ya jua na mwezi na nyota? Tusikie Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 4:19.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi. Nisome katika jina la Yesu.
Amina, barikiwa.
Imenakiliwa.
Aje?
Inasema tena Tena usije
Tena.